Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Kiderenya.
Kidereja. Ndugu yangu hapa.
Naitwa Kibafu.
Eh?
Kibafu.
Swali letu la leo linasema hivi, mtu anapoanza kula husema bismillah. Sawa sawa. Je, ikitokea amesahau katikati anasema nini?
Ukitaka kula kweli unasema bismillah, na ukimaliza unasema bismillah. Yaani unashukuru Mungu, sema nimeshashiba, Mwenyezi Mungu amejalia nimepata riziki.
Ukitaka kula unasema Eh?
astaghfirullah. Eh.
Nipe siri, kwa nini kikombe cha kahawa hakina cha kushikia?
Kwamba ni muundo wake ulioundwa.
Sasa uungui wewe hapo?
Hapana, siwezi nikaungua kwa kuwa ndiye hivyo, ndiye ashiki yake.
Mimi ninavyosikia kwamba eti watu wanashika hivi ili kunogesha maneno, ukiunguaungua unapiga uongo uongo mwingi alafu faster.
Sio uongo, hapo uongo haupo. Hapa ni pana kijiwe cha ukweli kwamba wengine huongea maneno ya ukweli hasa.
Ukitaka kula unasema bismillah. Ukisahau katikati utasema nini?
Unaendelea na bismillah kama kawaida.
Kwa hiyo unapokula, unapoanza unasema
bismillah.
Umepiga matonge 10 katikati ukumbuka sikusema bismillah, unasema nini?
Astaghfirullah.
Unasema?
Astaghfirullah.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu.
Eh.
Una uhakika umesoma madrasa au vitu umetoa kichwani?
Hamna, kwa mimi ninavyojua ni mara tatu, ila sijajua labda kwa wengine.
Swala ya alfajiri ina raka ngapi?
Swala la alfajiri ina raka tano.
Tano.
Eh.
Sasa umekosa. Jibu letu linasema hivi: bismillahi awwaluhu wa akhiru. Hebu iseme.
Niseme, hebu rudia.
Bismillahi awwaluhu wa akhiru.
Bismillahi wa haru wa haru.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.